Macho ya watu wengi, masikio ya watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni mtu gani ambaye atatambulishwa Wasafi FM siku mbili ambazo zilipita. Of course, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip kama igizo fulani hivi akionyesha kuna mgeni ambaye anakuja kutambulishwa Wasafi FM. Haikujulikana kama ni msanii, haikujulikana kama ni mtu aina gani ambaye anakuja kutambulishwa. Of course, watu wengi walikuwa wanaelewa ni tangazo kwa sababu Diamond Platnumz ndo vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku nyingi sana, yani anatoa teaser, anatoa promo, but at the end of the day kuna vitu ambavyo vinakuja kutambulishwa ambavyo watu wanakuwa hawakuvitegemea kabisa. Sasa siku ya leo, of course, dakika chache ambazo zimepita, mgeni ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana ametambulishwa of course na Diamond Platnumz pale Wasafi FM na Wasafi TV, na leo walikuwa live of course kule YouTube, na ametambulishwa Oscar Oscar, mtangazaji kutokea pale EFM. Siku za hivi karibuni tuliona Oscar Oscar alitoka pale EFM na Majizo aliweza kufungua kwamba ameachana naye, na ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na Oscar Oscar ambaye ameenda Wasafi FM sasa hivi. Shazoea kumuona Oscar Oscar yuko pale EFM, lakini right now Oscar Oscar yuko Wasafi TV, yupo Wasafi TV, na siku ya leo ametambulishwa. Watu wengi sana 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 walijitokeza kuangalia ni kitu gani ambacho of course kinatambulishwa. Watu wengi walijitokeza kuona promo ambazo zitaenda kutokea hapo. Yani mambo yalikuwa yametaradadi kweli kweli, na mgeni amefika siku ya leo. Matamanio ya watu wengi sana walikuwa wanatamani kumuona mgeni anafika on time, na mgeni kafika on time kabisa. Of course, Oscar Oscar ni moja kati ya wanamichezo nguli kabisa hapa Tanzania. Oscar Oscar ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi ya michezo kwa muda mrefu sana. Tunatambua kwamba Oscar Oscar ametokea kule Azam, alikuwa anafanya kazi of course kama kwenye kitengo cha habari, baadaye akaja kutokea mambo fulani hivi akaondoka. Of course pale Azam TV akaenda EFM, amefanya kazi kwa muda mrefu sana, na tunatambua ni mchizi ambaye amekuwa akiposti posti hivi hizi quotation kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinakuwa ziko na funny story ndani yake. So Oscar Oscar ndani ya mjengo wa Wasafi FM, yani kitu ambacho nimekipenda. Wasafi FM ni watu ambao wanajua kufanya promo, yani promo ambayo imefanyika sio mchezo pale Wasafi Tower, of course Wasafi HQ, kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza kwenda kushuhudia ni kitu gani ambacho kinatambulishwa. I like kitu ambacho wamekifanya Wasafi FM, yani kitu ambacho wamekifanya ni big time kabisa, uwekezaji mkubwa, uwekezaji ambao watu wengi sana walikuwa wanatamani kuuona kwenye hii industry ya utangazaji. So tutegemee kuona vitu vingi sana kwa Oscar Oscar ambaye ametambulishwa sasa hivi Wasafi FM. Watu wengi walikuwa wanasubiria na matamanio ya watu wengi sana I think yatakuwa yameisha. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, sekunde chache tu ambazo zimepita, of course ameposti teaser ambayo ukiachana na ile teaser ambayo ameposti mara ya kwanza, ameposti teaser ambayo inamuonyesha akimtambulisha akienda kumchukua Oscar Oscar hotelini mpaka kumuingiza kwenye ile gari yake ya aina ya Rolls Royce. Baada ya ile video kuisha, amekuja kuandika kwamba on to the next one. It means kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakuja kutambulishwa. So Wasafi bwana, I think wana vitu vingi sana vya kufanya na vya kuonyesha mafansi wao. So tusubirie end time, wakati wowote ule kumpokea mgeni mwingine. Pale ambapo Oscar Oscar kafika, kulikuwa kuna gari za aina tatu, kulikuwa kuna V8 tatu ambazo zimefika kwenye jengo la Wasafi FM. So labda kuna mgeni mwingine ambaye atashuka siku ya leo, I don't know. Of course Edo Kimwembe ndo ambaye alipewa fursa ya kumtambulisha mgeni huyo Oscar Oscar, mwamba wa michezo. Yani of course sasa hivi Wasafi kuna namna tu itakuwa yani kwenye kipindi cha Sports Arena na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wanategemea kuona vitu vizuri kutoka Wasafi FM. Of course Diamond Platnumz kaja kufanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, lakini alipokuwa ameachia hapo ile teaser yake, watu wengi walikuwa wanazungumza na walishajua kwamba Oscar Oscar ni mtu ambaye atafika pale Wasafi FM. Labda tutegemee ujio mwingine kwa sababu pale kuna V8 nyingi sana ambazo zimeshuka. Of course tutegemee Kuona vitu vingi sana ambavyo vitatokea. Mwamba kabisa Oscar Oscar ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM, labda ameamua kuimarisha zaidi kipindi chao cha michezo kwa sababu ni kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi sana hapa Tanzania. Ukizungumzia vipindi ambavyo vinasikilizwa Wasafi FM, basi kile kipindi cha michezo kinasikilizwa sana. Of course huyo ni Oscar Oscar ambaye amejiunga na Wasafi FM. Tutegemee vitu vingi, mambo mengi sana kuyaona kwa Oscar Oscar na timu inaenda kukamilika zaidi. Tunatambua kwamba Wasafi FM pale department ya michezo kuna watu wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ukimzungumzia George Ambangile, ukimzungumzia Edo Kimwembe ambaye ni legendary kabisa, ukimzungumzia George Job, ukimzungumzia Ahmed Abdallah, watu wengi sana ambao wako pale, Maulidi Kitenge kama mkuu wa department ya michezo pale Wasafi FM. So anaenda kuungana na timu kubwa kabisa, nategemea makubwa kutoka kwa Oscar Oscar kutokea pale Wasafi FM sasa hivi, of course akitokea pale EFM. Unaweza ukaniambia hapo comment yako, umepokeaje ujio wa of course wa Oscar Oscar kuingia Wasafi FM, swala ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi sana, Oscar Oscar ndani ya mjengo wa Wasafi FM right now. Unaweza ukaniandikia hapo comment yako, umepokeaje ujio wa Oscar Oscar ndani ya Wasafi FM? Unaweza ukaachia comment yako hapo, and of course usisahau kusubscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hiyo ni habari ya Oscar Oscar ambayo nimekupea siku ya leo. Tutegemee kupokea mgeni mwingine labda kutokana na posti ambayo ameposti Diamond Platnumz ya on to the next one. Chao chao. Atafika pale Wasafi FM. Labda tutegemee ujio mwingine kwa sababu pale kuna viete nyingi sana ambazo zimeshuka. Of course tutegemee kuona vitu vingi sana ambavyo vitatokea. Mwamba kabisa Oscar Oscar ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM, labda ameamua kuimarisha zaidi kipindi chao cha michezo kwa sababu ni kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi sana hapa Tanzania. Ukizungumzia vipindi ambavyo vinasikilizwa Wasafi FM, basi kile kipindi cha michezo kinasikilizwa sana. Of course huyo ni Oscar Oscar ambaye amejiunga na Wasafi FM. Tutegemee vitu vingi, mambo mengi sana kuyaona kwa Oscar Oscar na timu inaenda kukamilika zaidi. Tunatambua kwamba Wasafi FM pale department ya michezo kuna watu wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ukimzungumzia George Ambangile, ukimzungumzia Edo Kimwembe ambaye ni legendary kabisa, ukimzungumzia George Job, ukimzungumzia Ahmed Abdallah, watu wengi sana ambao wako pale, Maulidi Kitenge kama mkuu wa department ya michezo pale Wasafi FM. So anaenda kuungana na timu kubwa kabisa, nategemea makubwa kutoka kwa Oscar Oscar kutokea pale Wasafi FM sasa hivi, of course akitokea pale EFM. Unaweza ukaniambia hapo comment yako, umepokeaje ujio wa of course wa Oscar Oscar kuingia Wasafi FM, swala ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi sana, Oscar Oscar ndani ya mjengo wa Wasafi FM right now. Unaweza ukaniandikia hapo comment yako, umepokeaje ujio wa Oscar Oscar ndani ya Wasafi FM? Unaweza ukaachia comment yako hapo, and of course usisahau kusubscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, and make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hiyo ni habari ya Oscar Oscar ambayo nimekupea siku ya leo. Tutegemee kupokea mgeni mwingine labda kutokana na posti ambayo ameposti Diamond Platnumz ya on to the next one. Chao chao.